Haman Kamareke, KTN.
Na tukirejea humu nchini, mtazamaji, wakati maelfu ya watahiniwa kote nchini wanaanza mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4 KCSE, utulivu wa zoezi hilo umevurugwa katika baadhi ya maeneo ya kaunti ya Elgeyo Marakwet ambako maporomoko ya ardhi yamewahamisha wanafunzi na kuharibu baadhi ya shule. Huku serikali ikihakikisha hakuna mtahiniwa atakayekosa kufanya mtihani huo wa kitaifa, Baraza la mitihani nchini KNEC limetoa wito upya wa kudumisha uadilifu, likitaja matumizi ya simu za rununu kama changamoto kuu inayotishia uaminifu wa mtihani huo wa kitaifa.
Mtihani wa kitaifa wa KCSE ilianza leo, ingawa wanafunzi kadhaa katika bonde la Keiyo, kaunti ya Elgeyo Marakwet, walilazimika kuhamishwa katika shule jirani kufuatia maporomoko ya ardhi yaliyoathiri eneo kubwa Jumamosi na leo pia. Shule nyingi zimeathirika, huku mtahiniwa mmoja pekee aliyejeruhiwa akifanya mtihani wake hospitalini.
Records here show that we lost 14 students in the schools around this. It is really unfortunate. And I want to take this opportunity to empathize with the families. There's only one student who is sitting for the exams at MTRH in Eldoret because they were injured in the process. And we have also made adequate arrangements to ensure that that child also sits for exams in the hospital.
Serikali imesema hakuna mtahiniwa atakayekosa kufanya mtihani wake kutokana na changamoto za hali mbaya ya hewa, ikisisitiza kuwa hatua madhubuti zimewekwa nchini kuhakikisha wanafunzi wote watafanya mtihani yao bila usumbufu wowote.
Put in adequate measures. We have made adequate arrangements to ensure that no candidate is disadvantaged because of weather conditions.
Baraza la mtihani la kitaifa KNEC limebainisha kuwa matumizi ya simu za mkononi yanaendelea kuwa changamoto kubwa wakati wa mitihani na kusisitiza hatua kali zimewekwa kudhibiti aina yoyote ya udanganyifu.
Phones remain our biggest challenge in effective and efficient administration of the examinations. And we have issued a circular to everybody who is going to be in the spaces where the examinations are being administered, that they must surrender their phones.
What this does, it helps us going forward, not to punish the whole school or the whole class, but to punish individuals who are actually involved in malpractice.
Kesho watahiniwa wanatarajiwa kufanya karatasi la kwanza la somo la hisabati asubuhi, kisha kufuatia na karatasi la pili la somo la Kiingereza mchana. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Kwingineko, mtazamaji, wakazi wa Salgaa kaunti ya Nakuru wanaishi